Pamoja na barabara unganishi kilomita 3. Mhandisi mshauri wa mradi huu ni kitengo cha usanifu cha TANROADS TECU, na mkandarasi ni China Civil Engineering Construction Corporations. Na gharama ya mradi huu ni bilioni 48.7 na mfadhili ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Utekelezaji wa mradi huu ni miezi 18, kuanzia Oktoba 30, 23 mpaka Aprili 29 mwaka 25. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu unahusisha ujenzi na usanifu. Kwa maana kabla ya ujenzi kuanza mkandarasi alifanya usanifu. Maendeleo ya mradi mpaka sasa tuko 35% na mkandarasi anaendelea kufanya kazi kwa juhudi kubwa na kwa kuzingatia viwango vya ubora chini ya usimamizi wa TECU.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu ni kati ya miradi mikubwa katika Tanzania. Daraja lenye urefu wa mita 175 ni uwanja mmoja na robo tatu ambalo tunalijenga leo. Mama Samia analijenga daraja hilo. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sisi ambao na sisi tunakuwa sehemu ya watu wa kuandika historia ya aina hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati nakukaribisha nisema daraja hili kama alivyosema Mheshimiwa Kiswaga kufanya mambo yaliyoshindikana, hili daraja ni la kabla ya uhuru na ndio daraja lilikuwa limebaki pekee kwenye barabara kuu zetu za Tanzania ambalo linapitisha, kwanza ni la chuma na linapitisha gari moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akishajenga hili daraja, hatuna tena daraja la aina hilo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nimeeleza kwamba maono yake ni kwamba kama tungeliacha hili daraja halafu tukajenga madaraja makubwa ya kisasa ambayo watu wa Kenya watakiwa waje, Sudani watakiwa waje, Waganda wapite, daraja hili lingezidiwa na hii barabara tungekuwa hatujafanya chochote kuhusu kuleta mapinduzi makubwa ya daraja ya Kigongo Busisi. Kwa hiyo ujenzi wa lile daraja, matokeo yake ni kwamba hili nalo lazima liwe na uwezo unaofanana na lile daraja, na bahati nzuri anayejenga daraja la Kigongo Busisi mkandarasi ndio anayejenga daraja hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu na wananchi, ni kwamba hakika Dr. Samia Suluhu Hassan anaifungua Tanzania, anaiunganisha Tanzania.
Magu ni wilaya ya fursa kiuchumi. Magu ndio pumulio la jiji la Mwanza. Magu mnaweza kufanya biashara yoyote ile mkapata pesa nyingi tu, kwa sababu Mwanza kumejaa, kumetosha. Zamani ukitoka Mwanza ukifika kituo cha mabasi huku juu mpaka hapa hiki kipya, baada ya pale ilikuwa ni pori, unakuta ng'ombe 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 mpaka unaingia Kisesa. Leo hii hakuna nafasi ya kuchungia kule, ni nyumba tupu. Manake Mwanza imejaa. Pumulio liko wapi? Magu. Mmejipangaje wana Magu? Mmejipangaje? Mmejipangaje? Na wauliza tena, mmejipangaje? Na wauliza tena, mmejipangaje wana Magu? Niwaulize tena, mmejipangaje wana Magu? Mmejipangaje wana Magu huko?